Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu. Vile vile mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi ambao Qur'ani iliteremshwa ndani yake, na ni mwezi ambao sisi Waislamu tumehimizwa tuzidishe ibada zetu na tufunge kuanzia asubuhi hadi jua litakaposhuka. Lakini hili neno Ramadhani lina maana gani? Je, Waislamu na wakaazi wa Ganjoni eneo la Mombasa leo wanaofahamu wote kuhusiana na hili neno Ramadhani lina maana gani? Ungana nami wako Abdulrahman Alwi tukiwauliza wakaazi wa hapa kuhusiana na suala hilo. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwaje mzee wangu?
Jina langu ni Magalo Ali Ashkina Muhammad.
Naam, mzee wangu, pengine huu mwezi wa Ramadhani unaufahamu vipi?
Mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu, ni mwezi ambao kwamba umeteremka ndani yake Qur'an, ni mwezi wa ibada, na mwezi kama huu ukija watu lazima wafanye ibada kwa wingi. Msidhulumu nafsi zenu kwa kutotenda mema na msidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasi.
Mashallah, umeieleza vizuri huu mwezi wa Ramadhani, lakini hili neno Ramadhani maana yake ni nini?
Neno Ramadhan maana yake Ramadhan, no, mtihani kidogo.
Huu mwezi wa Ramadhani unaufahamu vipi wewe?
Si ni mwezi ulioshukishwa Qur'an.
Katika huu mwezi wa Ramadhani tumeambiwaje kuhusiana na huu mwezi, kuhusiana na hizi ibada zetu ambazo tunazifanya?
Tuzidishe ibada na tuzidishe suna na tutoe sadaka kwa wingi. Yes.
Haya, shukrani sana, umelijibu ile swala vizuri. Swala letu la mwisho pengine, hili neno Ramadhani maana yake ni nini?
Hiyo sina ufahamu hiyo.
Haya, sasa huu mwezi wa Ramadhani ni mwezi gani?
Mwezi wa Ramadhani ni Kiarabu,
Naam. Kiswahili tu.
Kiswahili,
Nieleze unaufahamu vipi huu mwezi wa Ramadhani?
miezi 12, ni miezi 12.
Ni miezi 12. Hili neno Ramadhani maana yake ni nini?
Ni kufunga.
Kufunga. Ndio neno Ramadhani. Alaikum Sheikh wangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwaje?
Mimi kwa majina naitwa Hassan Simba.
Hassan Simba. Huu mwezi wa Ramadhani unaofahamu vipi, ni mwezi gani?
Kwa ufahamu wangu kupitia madrasa, ishara kwamba mwezi wa kufunga, yani mwezi wa kufunga kuleta ibada, sababu mwezi wenyewe umegawanyika sampuli tatu. Kuna kumi la kwanza, kumi la rahma, kumi la pili, kumi la maghfira, alafu kule la tatu ni kuachwa huru na moto. Ndio.
Mashallah, umeeleza vizuri. Sasa hili neno Ramadhani lina maana gani?
Wallahi ndugu yangu mimi siwezi kuficha. Najua mimi sijasoma dini ile kiundani sana. Shaona, sasa siwezi kuambia maana yake sababu sijapata pwani kuja kusoma na kuchambua ili neno kujua maana yake asili ya nini.
Nikikwambia mwezi wa Ramadhani unafahamu nini kuhusiana na huu mwezi wa Ramadhani?
Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao Waislamu wanaingia katika saumu. Naam.
Huo ndio ufahamu wako. Sasa swali letu la leo ni kwamba hili neno Ramadhani maana yake ni nini?
Ramadhan naona ni mwezi wa rehma.
Maana ya neno Ramadhani ni mwezi wa rehma.
Naelewa hivyo mimi.
Wewe umeelewa hivi? Mwezi wa Ramadhani ni mwezi gani?
Ramadhan ni mwezi wa ibada, ni mwezi wa rahma, ni mwezi wa sadaka na ni mwezi wa maghfira. Naam.
Sasa tukisema Ramadhani, hili neno Ramadhani maana yake ni nini?
Ni kuosha madhambi, ni kuomba msamaha na kutarajia maghfira kwa Allah na kukimbilia khairat.
Baadhi ya Waislamu walipata, baadhi walikosa, lakini wacha tusikie kauli ya Sheikh Mustafa Nuren atueleze kuhusiana na neno Ramadhani lina maana gani. Asalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, nashukuru.
Kwanza Sheikh, ungetueleza tu mwezi wa Ramadhani ni mwezi gani?
Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu na ni mwezi ambao kwamba umefaradhishwa ibada tukufu ambao ni nguzo katika nguzo za Uislamu ambao ni ibada ya saumu. Katika sheria yetu maana ya Ramadhani inakusudiwa mwezi wa saumu ambao kwamba kutekeleza ibada tukufu ya siyam.
Na hili neno Ramadhani Maana yake ni nini haswa?
Neno Ramadhan katika lugha ya Kiarabu maana yake inatokana na neno ramadha, bimaana ihtaraka, yani kitu kuchomeka. Waarabu wakati ule kwao jua kali, sasa ilikuwa inatumiwa hili neno arramdha kulingana na ile changarawe au ile mawe ambayo kwamba ni moto. Sasa mtu kineno neno ramadha linamaanisha maana yake kuchoma au kuchomeka. Sasa tukileta katika maana ya sheria itakuwa tofauti, lakini ikileta katika lugha ya Kiarabu naweza kusema kwamba ni kitu ambacho kwamba kinachoma. Sasa hapo yani lazima tutofautishe baina ya lugha ya kisheria na lugha ya Kiarabu. Yani katika baadhi ya taarifa walizotaja wanachuoni, yani kwamba ni kuchoma madhambi. Ikija katika maana ya lugha, kwa maana Ramadhani kuchoma, itakuwa vile vile ni mojawapo maana ya kuchoma madhambi.
Naam, shukran sana Sheikh. Neno Ramadhani maana yake kama Sheikh Mustafa alivyotueleza ni kuchoma madhambi ambayo tumeyafanya. Baadhi ya Waislamu walipata, wengine walikosa. Lakini kikubwa ya kipindi chako hichi cha Al-Haajar Mtaani ni kuja kuelimishana na kufunzana dini yetu hii ya Uislamu. Nimekuwa wako Abdulrahman Alwi na nyuma ya kamera alikuwa ni ndugu yangu Abdulghafar Yusuf Abdi. Tukutane wiki ijayo insha Allah.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.